Bwana Yesu asifiwe, wapendwa popote mulipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wapendwa popote mulipo, nyosheni, nyosheni, nyosheni mapito ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, ili Bwana apate kupita, ili Bwana apate kuonekana popote ulipo ulimwenguni. Wapendwa watu wa Mungu, naongea na wote waliomkubali Yesu kuwa mwamba na mkombozi wao. Naongea na wote wanaoitwa waliookoka. Wapendwa, tengenezeni njia ya Bwana. Ndugu zangu, tengenezeni njia ya Bwana popote mulipo ulimwenguni nzima. Tengenezeni njia ya Bwana, nyoosha mapito yake ili Bwana apate kupita, ili Bwana apate kutembea, apate kuingia ndani mwako na atembee na wewe. Kunyoosha mapito, kunyoosha njia ya Bwana, kutengeneza njia ya Bwana, mpendwa, ni kuacha uovu, kuacha uovu yote inayoitwa uovu mpendwa, kuyaacha yote inayoitwa chukizo mpendwa, kuyaacha, kujitenga na maisha ya dhambi, kujitenga na maisha ya ubaya, kujitenga na yale yote usiyotaka kufanyiwa usifanyizie mwingine, kujitenga na aina yote ile inayoitwa dhambi mpendwa. Ndugu zangu, watu wa Mungu, tengenezeni njia ya Bwana. Ni huruma sana, tena ni kilio kwa kuona watu wa Mungu sasa hivi duniani wamefungwa na shetani, wamefungwa na anasa, wamekuwa watumwa wa dhambi. Dhambi zinawasumbua, dhambi zinawafunga popote pale ulimwenguni. Ukienda makanisani, ukienda huku mitaani, ndugu zangu, utaona ni chukizo na chukizo. Ni huruma kabisa kuona watu walioitwa wanaokoka, walioitwa wanamfuata huyu Yesu, jinsi wanavyotawaliwa na shetani kweli, jinsi wanavyofungwa na dhambi, wanavyofungwa na tamaa ya mili yao, wanaofungwa na tamaa ya dunia. Wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wanapenda dhambi kuliko kumpenda Mungu. Hawajutie hata kidogo maisha wanaoyaishi duniani, matendo wanaoyatenda duniani, hawajutie kweli. Na wanasema wanaokoka, wanasema wanampenda Mungu. Mnajiita mmeokoka kweli, na hamujutie kuishi katika ubaya, hamujutie kuishi katika uovu, kutendea watu ubaya, kutendea watu uovu. Hamujutie wapendwa, kuikaa kila siku asubuhi na mchana ukizungumzia huyu ndugu, ukimzungumzia huyu mama, kuliko kumtangaza Yesu, kuliko kumtangaza Yesu anaweza. Wewe siku nzima unaikaa unaanza teta watu, unaanza mzungumzia huyo mama, unaanza mzungumzia huyo baba, unaanza mzungumzia huyo kijana. Wapendwa, ni huruma sana. Mtangazeni Yesu kwenye maisha yenu, tangazeni Yesu wapendwa, ulimwenguni nzima. Yesu ashuhudiwe ndani mwenu. Watu wa Mungu, nyosheni mapito ya Bwana ili Mungu apate kutembea, ili Mungu apate kuonekana katika maisha yenu ya wokovu. Mjitenge na dhambi wapendwa, mjitenge na tamaa ya dunia wapendwa, mjitenge na tamaa ya mwili wapendwa, mjitenge na uovu wote wapendwa. Tokeni katika uchafu wenu wote, yote inayoitwa dhambi wapendwa. Watu wa Mungu, acheni, acheni. Neno la Mungu linashuhudia, linasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ndugu yangu wapendwa, ufalme wa Mungu uko ndani mwenu. Yale unayoyafanya, yale yatashuhudiwa, yatashuhudia ufalme wa Mungu ndani mwako.
Uovu wako wote unaoyafanya hapa duniani, matendo yako yote mabaya unayoyafanya duniani, kutakia wengine wabaya, kutesa wengine hapa duniani, kupatia wengine chakula kufisha, kuua wengine, ndugu yangu, hiyo inamshuhudia shetani. Maisha ya uasherati, maisha ya ulevi, maisha ya kutukanana, maisha ya uongo, maisha ya tamaa, hiyo inamshuhudia shetani. Hiyo inamshuhudia shetani. Acha Yesu ashuhudiwe. Acha huyu Mungu ashuhudiwe kwenye maisha yenu wapendwa. Popote pale ulimwenguni, mama yangu, baba yangu, dada yangu, kaka, kijana, acha Yesu ashuhudiwe kwa kuonekana kwako, kwa tabia yako yote, kwa mwenendo wako yote katika maisha unayopitia hapa duniani. Acha huyu Yesu ashuhudiwe. Tengeneza njia ya Bwana mpendwa. Tengeneza njia ya Bwana mpendwa. Tengeneza njia ya Bwana mpendwa. Acha matendo mazuri ya kushuhudiwe ndani mwako mpendwa. Hapo utakuwa umetengeneza njia ya Bwana. Utakuwa umefanya mapenzi ya Mungu. Utakuwa unasikia maagizo ya Mungu. Utakuwa umemsikia huyu Mungu. Utakuwa umelitii neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Yesu, ni nini inatusumbua katika dunia hii? Kitu gani ya thamani duniani? Duniani tunaona nini ya thamani kabisa itatutenga na upendo wa Mungu kweli, ili tupate kudumu katika dhambi kila siku ya maisha yetu, ili tupate kudumu katika ubaya, tupate kudumu katika uongo, tupate kudumu katika uasherati, katika ulozi, katika uchawi, katika tamaa, katika kusingizia watu, kutukana watu, kwa kudhulumu wengine. Wapendwa, nini kabisa ya thamani kabisa inatusumbua hapa duniani wapendwa? Duniani kuna nini ya thamani? Kuna nini ya thamani wapendwa? Vyote ni ubure mpendwa. Ndugu yangu, maisha ya dhambi, maisha ya uovu ni maisha, ndugu yangu, itakuacha kwenye kilio kila siku na kuja kukwambia, itakuacha kwenye mateso, itakuacha kwenye taabu, kwenye ziki, kudharauliwa. Maisha ya dhambi ndugu yangu, maisha ya dhambi ndugu yangu, kimbieni dhambi wapendwa, kimbieni uovu wapendwa, ulimwenguni nzima. Nakuja tena kuambia, nakuja kuwatangazia, kimbieni uovu wenu, kimbieni tabia yenu yote mbaya isiyompendeza Mungu, mwenendo wako wote mpendwa isiyompendeza Mungu, ama hali yako yote maisha isiyompendeza Mungu mpendwa, kuvaa kwako tu, muonekano wako mpendwa isiyompendeza Mungu. Jitenge na mwili mpendwa, jitenge na tamaa ya mwili wapendwa ulimwenguni, jitengeni na tamaa ya dunia. Dunia kila siku inapeleka kwenye maangamizi, mwili kila siku inapeleka kwenye maangamizi. Tuyafanye mapenzi ya Mungu, tuyakimbia uovu, dhambi, tukimbie tamaa ya dunia, tamaa ya mwili, ndugu yangu, ili tumpendeze huyu Mungu, na ili huyu Mungu apate kushuhudiwa ndani mwetu, na ili huyu Mungu apate kukaa nasi, apate kukaa nasi, apate kukaa nasi. Wapendwa, tukimbie maisha ya dhambi, tukimbie tamaa ya dunia, tamaa ya mwili wapendwa, tutoke katika maisha ya washarati. Ndugu zangu, unaidumu katika maisha ya washarati, huku hakuna faida, kule ni kifo, ni kifo mpendwa. Toka katika maisha ya washarati, kimbia maisha ya washarati mpendwa uliokoka. Acha maisha ya uzinzi mpendwa, uliokoka mpendwa, ndugu yangu katika Kristo, kimbia maisha ya uzinzi, acha maisha ya uzinzi, toka katika maisha ya uzinzi ndugu yangu. Kule kwenye uzinzi ni kifo tu ndugu yangu, hakuna uzima, hakuna maisha kwa mzinzi, hakuna furaha kwa mzinzi, hakuna amani kwa mzinzi, hakuna siku njema kwa mzinzi. Kimbieni maisha ya uzinzi ndugu zangu, maisha ya uchawi, ya kuwa wengine. Ndugu zangu katika Kristo, utaona unamtumikia Mungu na wewe ni mchawi. Utamwona huyu ni pasteri, huyu ni kiongozi wa kanisa, huyu ni mzee wa kanisa, huyu ni evangelist, ni mwimbaji, na lakini ni mchawi, lakini ni mulozi. Ndugu yangu, tokeni kwenye maisha ya uchawi, acheni maisha ya kuua watu, acha maisha ya kutesa wengine. Neno la Mungu linakushuhudia yote utakayoyafanya duniani ni faida yako, na ndio yatakushuhudia mbele ya Mungu, yatakutangulia matendo yako. Maisha ya uchawi, ndugu yangu wapendwa, hamuna faida. Maisha ya ulozi hamuna faida. Maisha ya kuua watu hamuna faida. Tokeni huko duniani, tokeni kwenye maisha ya uchawi, maisha ya ulozi, maisha ya washarati, maisha ya uvuta sigara, maisha ya ulevi, maisha ya kutukanana, maisha ya uzulumati, maisha ya kuteta wengine, ya kuchukia wengine. Wapendwa katika Yesu, ndugu zangu, nakuja tena kuwashauri. Neno la Mungu linasema tengenezeni njia ya Bwana. Wapendwa, tengenezeni njia ya Bwana, bado siku iko, bado kingaliki hai. Tengeneza njia ya Bwana, toka kwenye dhambi, toka kwenye uchafu, toka kwenye tamaa ya mwili, kwenye tamaa ya dunia. Angalia ni mavazi gani mpendwa, ndugu zangu katika Yesu, ni mavazi gani unaovika mwili wako? Ni vitu gani vinaovika mwili wako? Ndugu yangu, acheni na vitu ya dunia. Tamaa ya mwili haitakupeleka fasi. Mwili itarudi uvumbini, itarudi mahali ilipotoka. Ndugu yangu, tumpendeze Mungu. Acha mili yetu impendeze Mungu, roho zetu zimshuhudie Mungu, zimpendeze huyu Mungu wa mbinguni, zikiyafanya matendo ya Mungu ya kweli, ya huyu Mungu wa kweli na wa pekee, aliyetuumba kwa mfano wake, aliyetuita tumtumikie, aliyetuokoa kwa damu yake ya thamani. Popote pale ulimwenguni, mpendwa, toka kwenye dhambi, kimbia maisha ya dhambi mpendwa, kimbia maisha ya machafuko. Maisha ya dhambi itakuacha kwenye mateso, kwenye taabu, kwenye huzuni, kwenye kilio. Tokeni kwenye dhambi wapendwa, tokeni kwenye uovu wapendwa. Acha Mungu ashuhudiwe ndani mwako, kwenye familia yako Mungu ashuhudiwe, kwenye jamii yako Mungu ashuhudiwe, kwenye mahali popote ulipo, huyu Yesu ashuhudiwe. Wapendwa katika Yesu, ni huruma sana. Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie wapendwa. Mungu atusamehe kabisa. Tunaabudu tusiokijua, tunaabudu tusiokijua. Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie, Mungu awahurumie wapendwa. Unayedumu katika dhambi, katika uovu, unayeua wengine, unayetukana wengine, unayeishi kwenye uzinifu, kwenye usharati, kwenye uongo, kwenye tamaa yoyote, kwenye ulevi, kwenye uzulumati. Ndugu yangu, Mungu akuhurumie kwa kuwa unaabudu usiokijua. Jua huko ni hasara, ni hasara na taabu na mateso na mateso, hautayaepuka milele ndugu yangu. Neno la Mungu linatushauri katika kitabu chake cha Mathayo sura yake ya 16 na mstari wake wa 24 28. Kama vile kichwa chetu ya neno siku ya leo nasema kujikana mwenyewe mpendwa, ujikane na kushika msalaba wa Yesu. Hukane dunia, hukane mwili na umfuate Yesu. Ndio kichwa chetu ya neno. Kana vitu vyote vya dunia, kana mwili na tamaa yote ya dunia, tamaa yote ya mwili, na ushike msalaba wa Yesu na umfuate Yesu. Tutaikuta katika kitabu Mathayo Mtakatifu sura yake ya 16 28. Sikia jinsi neno la Mungu linasema. Tusome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Ndugu yangu, ulioamua kumfuata Yesu kweli ulifanya jambo la maana. Sasa ndugu yangu, unateswa na dhambi, tamaa ya dunia na bado kusumbua, tamaa ya dunia, tamaa ya mwili na kusumbua. Ungali unapenda mawingi, vitu ya mahereni vya kuharibu mwili wako, kubadili mwili wako, kuonesha umependeza. Ungali unapenda mwili ujaze matatu kwenye mwili wako, ungali unapenda kusuka nywele zako, ungali unapenda kuvala, kutia mabitu ya kishetani kwenye mwili wako.
Mwanaume naye unapenda kutogwa masikio, kutia mahereni, kusukwa nywele mwanaume, kuvalia manguo kwenye magoti, na unasema unampenda Mungu. Na wachawi na nyinyi bado mkingaliki munaua watu na mnasema munampenda Yesu, mnasema munamfuata Yesu, unahubiri neno la Mungu. Wewe ni mlozi, wewe ni mchawi, wewe unahubiri neno la Mungu, wewe ni mzinifu, wewe ni mzinzi, unalitangaza neno la Mungu, unasema unamfuata Mungu. Wewe ni muongo, wewe ni mzulumati, wewe ni mlevi, wewe ni mzingishaji, unamhubiri neno la Mungu. Wewe chuki kwa chuki, unachukia watu, unatengesha wa familia. Wewe Mungu anasema ungelijua unachokifanya, haungelikifanya milele, ungelijutia maisha yako, siku zako za kuishi hapa duniani, kwa kuwa kifo iko kwa wewe kama hujaacha njia zako ziovu na kumrudilia Mungu. Anasema ukitaka mfuate, ujitwike msalaba wake, msalaba wa Yesu na kumfuata. Mateso kwa Yesu kuna mateso ndugu yangu, hakuna amani. Yesu hakuja kuleta amani duniani, bali ni upanga. Sasa ukitaka umfuate Yesu, kubali mateso yote, kubali huyu mwili, kuchukia mwili na tamaa yake, chukia dunia na tamaa yake, vitu vyote vinavyokusababisha vikutenge na huyu Yesu uvichukie mpendwa. Kimbia maisha ya dhambi, kimbia maisha ya machukizo, kimbia maisha ya uovu. Hapo utakuwa umechukua hatua ya kujitwika msalaba wa Yesu na kumfuata. 10:25 anasema kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakaye ipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Ndugu zangu wapendwa, ukitafuta kuiokoa nafsi yako kwa uovu, kwa ubaya, utaupoteza. Lakini ukitafuta kuiangamiza kwa ajili ya Yesu utaiokoa. Ndugu yangu, maisha ya uovu, maisha ya dhambi inamsulubisha Yesu, inamrusha Yesu msalabani. Ndugu yangu, ukitaka kuangamiza yale maisha, ukitaka kuangamiza uovu yote, huyu Yesu utaokoa maisha yako na utaokoa maisha yako. Mungu huyu Yesu atakurudilia. Sikia 26 anasema, kwani itamfaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na upoteze nafsi yake? Au mtu atatoa nini baada ya nafsi yake? Ama mtu atatoa nini baada ya nafsi yake? Jua nafsi yako ni kitu ya thamani sana. Ndugu yangu, acha nafsi yako imshuhudie Mungu. Nafsi yako imfanye mapenzi ya Mungu, imutangaze huyu Mungu anaweza, kwa kukimbia uovu na ubaya, kwa kuwa neno lake jinsi linashuhudia katika kitabu chake cha 26 kuwa inamfaidi ni mtu nini kuupata ulimwengu wote nzima na kupoteza nafsi yake? Ama au mtu atatoa nini baada ya nafsi yake? Utatoa nini baada ya nafsi yako kupoteza? Mpendwa, okoa nafsi yako na mauti. 27 nasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wake, utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomulipa kila mmoja kwa kadiri ya matendo yake. Unasikia hapo, siku Yesu atakuja katika utukufu wake na wa malaika wake, hapo ndio atakayekuja kumlipa kila mmoja kutokana na matendo yako. Ndugu yangu mpendwa, acha matendo yako popote ilipo, imshuhudie huyu Mungu, imutangaze huyu Mungu, ikimbie uovu, ikimbie dhambi, ikimbie tamaa ya dunia, tamaa ya mwili, iache mambo yote siyompendeza Mungu, ili siku ile Mungu atakapokuja, Yesu atakapokuja, ndugu yangu, matendo yako tu ndio itakuwa shuhuda kwako na ndio itakuokoa katika ufalme hii. Kuna ufalme mbili tu, ufalme wa giza na ufalme wa nuru.
Ufalme wa giza tunamwona shetani, na ufalme wa nuru tunamwona Yesu Kristo wa Nazareti, kwa kuwa yeye ndio njia ya kweli na uzima. Ndugu yangu katika Yesu, tukimbie uovu, tukimbie dhambi, tuache yote machukizo, ili huyu Yesu apate kuonekana na apate kutembea nasi na apate kuzungumza nasi siku zetu za maisha yetu. 28 anasema, amini nawaambia, hapana mtu katika hawa, nawaambia hapana mtu katika hawa, nawaambia hapana mtu, na amini nawaambia, katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika utukufu wake. Amen. Ndugu zangu, kama vile neno la Mungu linatushauri, tukimbie uovu, tutike msalaba wetu. Msalaba tu ni kuyaacha yote, kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuacha uovu, kuacha masengenyo, tabia yote mbaya unayoyajua na mwenendo mbaya, na hali yako yote ya maisha. Nini unavika mwili wako na nini unavika roho yako? Yote matendo yako ndio atakutangulia mbele ya Mungu, na ndio atakushuhudia na atakuhukumu mbele ya Mungu. Popote ulipo mpendwa, ndugu yangu, ukisikia neno hii, badili mwonekano wako, badili tabia yako ya maisha. Kama ulikuwa unaishi kwenye dhambi, acha maisha ya dhambi, acha maisha ya machukizo, fuata umufuate huyu Yesu, umshuhudie huyu Yesu na uokoke kabisa, na Mungu atakuwa pamoja nawe, na Mungu atakuonekana, na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.